Baada ya kushambuliwa kwa makombora ya ATACMS katika maeneo ya kiwanda cha kemikali cha Kamensky huko katika mkoa wa Rostov, lakini pia baada ya kushambuliwa katika eneo lake la Kursk, Urusi imeshambulia ofisi za majasusi huko nchini Ukraine. Urusi imeshambulia eneo la kituo cha majasusi huko nchini Ukraine na imeratibu kombora hilo ambalo limefanikiwa kwa 100% kupiga katika ofisi ya ujasusi huko nchini Ukraine. Ikumbukwe ofisi hii ya ujasusi ilitangaza siku ya Jumanne kwamba ilifanya mashambulizi na kumuua mkuu wa makombora ya nyuklia wa Urusi, na hivyo Urusi wakati huu inafanya mashambulizi ya kulipa kisasi, na moja kati ya kisasi chake imepiga katika kituo hicho cha kuratibu masuala ya ujasusi huko nchini Ukraine. Vikosi vya jeshi la Urusi vimeanzisha makombora makubwa ya silaha za masafa marefu kujibu mashambulizi kadhaa yaliyofanywa na Ukraine katika kituo cha kiwanda cha kemikali cha Kamensky katika mkoa wa Rostov nchini Urusi, lakini pia baada ya kifo cha kamanda wake aliyekuwa akishughulikia masuala ya kemikali pamoja na nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetoa taarifa hizo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba Kiev ilizindua makombora kwenye kiwanda cha kemikali cha Kamensky katika mkoa wa Rostov kwa kutumia makombora 6 ya ATACMS na makombora 4 ya meli ya Storm Shadow, jambo ambalo lilisababisha hasara kubwa katika kiwanda hicho. Hata hivyo, katika kujibu, Urusi ilidai kwamba italipa majibu makubwa sana kutokana na hiki kilichofanywa na Ukraine. Katika kukabiliana na hatua za utawala wa Kiev unaoungwa mkono na wasimamizi wa nchi za Magharibi, asubuhi ya leo makombora makubwa na yenye silaha nzito za usahihi wa masafa marefu umefanyika kwenye wadhifa wa amri ya huduma ya usalama wa Kiukraine. Tumehakikisha tumeshambulia ofisi ya kubuni ya Kiev Luch ambayo inaundwa na kutengeneza mifumo ya makombora ya Neptune, makombora ya MLRS Vilkha ya ardhini na vilevile nafasi ya mfumo wa makombora ya kupambana na ndege ya Patriot, wizara ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, ilisema kwamba ofisi hiyo ya majasusi wa Ukraine ndio ambayo imehifadhi baadhi ya makombora mazito yaliyotoka katika nchi za Magharibi, na hivyo Urusi imeweza kulenga na malengo yote ya makombora yamefikiwa na vitu vyote vimepigwa, taarifa hiyo ilisema. Mtazamaji wa The World News, vita Ukraine imekuwa kubwa sana wakati huu. Ukraine imekuwa ikitumia makombora ya Storm Shadow pamoja na ATACMS kurusha ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, lakini Urusi wakati huu nayo imekuwa ikijibu kwa kurusha makombora mazito. Jana siku ya Ijumaa asubuhi, baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine, ilirusha makombora moja kwa moja katika mji mkuu wa Kiev, lakini pia baada ya siku hiyo hiyo nyakati za jioni, Ukraine ikarusha makombora mengine ya ATACMS, makombora yaliyotoka nchini Marekani ambayo yanadaiwa kuua watu 6 na kusababisha majeruhi wengi na kuleta madhara katika eneo la mkoa wa Kursk, wakati ambapo Urusi ikaamua kutumia makombora yake katika ofisi za mamlaka ya ujasusi SFB ya nchini Ukraine, na inadai kwamba imehakikisha imeshambulia kwa usahihi na imepata mafanikio na imeharibu baadhi ya mifumo ya makombora pamoja na silaha nzito zilizotoka katika mataifa ya Magharibi pamoja na NATO. Basi mtazamaji, hali halisi katika vita nchini Ukraine bado ni ngumu sana, na wengi wanadai kwamba ni kumsubiri tu Bwana Donald Trump wakati atakapoingia madarakani mnamo Januari 20 aweze kutatua vita hivi na kusababisha walau watu wakaishi kwa amani katika eneo hilo la Ulaya ya Mashariki. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.